Subira pale tumepoteza muda kishenzi tumepotea. Alafu tumekuja hapa tena tuvute subira tumeibiwa nini sasa?
Siku moja
Kila siku mwanangu mimi nakupenda. Wewe tucheki.
Kuelewa ni kitu gani ambacho nyinyi mnakifanya. Yaani kiukweli katika vitu ambavyo mmekosea iko mmekosea.
Unajua unavyosema hivyo mwanangu unakuwa unakosea. Alafu mazingira mwenyewe unaelewa mimi nimekimbia na yani mpaka pande hizi zote nimefika kwa ajili hakuna mtu alopenda kitu kama hiki.
Alafu unajua kabisa kibegi kina kitu muhimu ndani. Mnawezaje?
Mume wangu, na sisi pia tujakusudia kitu kama hicho kitokee.
Nyinyi mnajua jinsi gani tumepata naye tabu, yaani mnajua jinsi gani tulivyohangaika ujue. Watu jinsi gani tulivyohangaika, mnaelewa jinsi gani tulivyokuwa tunatusumbua. Leo mnamfungulia kirahisi hivyo.
Sema hivyo jua dili na kwa mieyusho.
Mnawezaje kuporwa kibegi namna hiyo? Mnawezaje wakati mnamule mnajua kuna kitu cha muhimu?
Sasa upenda kitu hichi kitokee nani ndugu yangu? Mwenyewe mimi ninakwambia nimemkimbiza, ninakwambia kote. Oa, kuna kitu cha muhimu kidogo mwanangu kwa.
Mimi sijui begi lenu mimi hapa.
Bwana, humu ndani kulikuwa kuna kichupa, kile kichupa kiko wapi?
Kichupa hiko kichupa hiko kichupa
Nashukuru sana kwa kunileta duniani, maana nilikuwa katika kifungo ambacho sijajua nitarudi lini wala nitatoka lini.
Mimi sijakuleta mimi duniani, nimekuleta Mungu, mimi nimekutoa kwenye begi.
Unanitania, si ndio? Una utani na mimi?
Mimi wewe, nikutakia wewe.
Utakupoteza. Sijawahi kutaniwa na kiumbe chochote hapa duniani, wala sijawahi kushirikiana na kitu chochote na kiumbe chochote hapa duniani. Kwa sitaki kucheza na mimi hata siku moja, na wala sinaga masiara.
Mimi kama kutania tu. Mimi hapa kwanza mimi mzee Halima mimi. Mzee Halima, jirani yangu ile Fatuma yule shangazi yangu. Kwa mimi hapa mimi sio shoga na jinsia mbili ya kike na kike. Na ukitaka kunibaka nibake, njoo nibake. Njoo nibake haki ya Mungu mimi shoga mimi hapa. Haki ya Mungu.
Sasa nakwambia, chukua hichi ambacho umekileta hapa na uende ukawaambia wale wachukulia hicho kipochi kwamba nimerudi kwa mara nyingine, na nitakachowafanya hawatokaa wakaamini. Na wewe kaa mbali na mimi, na pia waambie nimerudi kwa mara nyingine. Nashukuru sana kwa msaada ulionipatia, ila
Mama! Mama jirani atambai.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kile
Ona unavyomuumiza. Laiti ungekuwa unajua maumivu anayoyapata, basi ungetii kile ambacho mimi nahitaji. Usifanye hivyo. Fanya kile ambacho mimi nini nataka.
Kwa nini unapoteza furaha yangu? Kwa nini unapoteza amani ya moyo wangu? Kwa nini unanifanya naishi kama mtumwa katika maisha yangu? Kwa nini unakosea kiumbe ambacho hakina hatia? Kiumbe ambacho hakijihusisha na kitu chochote kile katika kitu ambacho mimi ninakifanya. Kama mkosefu ni mimi, sio yeye. Unatakiwa wewe unihukumu mimi, sio yeye. Wewe unamhukumu yeye. Wewe unamhukumu mtu ambaye hahusiki kwa kitu chochote, mtu ambaye hana hatia. Wewe unamhukumu yeye. Why? Angalia anavyoteseka leo hii. Unasema unanipenda, unanipenda kwa staili gani? Unanipenda kuniona mimi nahuzunika kila wakati? Unanipenda vipi?
Mimi sidhani kama nakosea. Chochote kile ambacho mimi nafanya kipo sawa, sijawahi kukosea hata siku moja. Na sitokaa nikakosea. Amini nini mimi nafanya, amini nini ambacho mimi nataka, alafu kitii amri.
Love is sacrifice. Kujisacrifice kwa kitu chochote kile kwa mpenzi wako ndio maana halisi ya mapenzi. Kwa nini wewe unashindwa kujisacrifice kwa sababu yangu mimi? Kwa nini wewe unashindwa kujisacrifice kwa ajili yangu mimi na kumtibia huyu? You said you love me. Sijakataa jua hilo. Kwa nini unashindwa wewe kufanya kitu ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikafurahi? Kama furaha yangu ni huyu, kwa nini wewe unamuumiza? Kwa nini unanifanya mimi nakosa amani? Na unahitaji nini kutoka kwangu? Upendo. Ha? Upendo ndio unafanya unamuumiza mtu ambaye asiyekuwa na hatia? Au nini ambacho unahitaji?
Mimi naamini machozi yako yanapokutoka ni sasa kama unanililia mimi, maana mimi ndo yeye na yeye wala sio yeye. Kama mimi bila yeye asingeweza kuwa yeye.
Kama unajua wewe ndio huyu, wewe unamhukumu yeye. Wewe usiniache nikaa na huyu kwa niaba yako. Naomba unisaidie. Niko tayari kufanya ambacho unakihitaji.
Utakapokuwa tayari kufanya kile ambacho mimi nakihitaji, na mimi nitafanya kile ambacho
Nimekwambia hivi, umesema unahitaji upendo kutoka kwangu. Umesema unahitaji nifanye kitu ambacho wewe kitakufanya uwe na furaha. I agree, nimekubali hivyo. Basi fanya basi, mponye mke wangu. Unahitaji nini zaidi ya hapo? Kitu gani ambacho unahitaji? Si upendo, si nikupende, si nikufanye kuwa wewe si mradi upate furaha katika moyo wako. Niko tayari kukufanya upate furaha katika moyo wako. Naomba mtibie.
siwezi nikafanya, wala usiforce mimi kufanya kile ambacho sijatarajia kukifanya. Tii amri yangu.
Kwa hiyo nimekuelewa, utamponya mke wangu.
Maamuzi yako ndio jibu lako. Siwezi kukujibu kitu ambacho nakijibu mara kwa mara. Nini ambacho mimi nakifuata kwako?
Nahitaji jibu kutoka kwako. Kupenda wewe utamponya mke wangu ndio kitu ambacho mimi nahitaji kujua.
Endapo utatii amri, hata sasa hivi mke wako anaweza akaamka akawa kama vile alivyokuwa mwanzo. Ila kama hautotii amri, hicho ni kidogo, kitakuja kikubwa zaidi ya hicho.
Niko tayari. Nitalifikiria juu ya kitu ambacho unaniambia. Naomba niache nifikirie.
Basi na mimi nipe muda na wakati wa kuweza kulifikiria hilo.
Fine, nimekuelewa. Unaweza ukaenda. Nitalifikiria juu ya hilo.
Huwezi kunifukuza hata siku moja popote pale ninapokwenda. Nina uwezo wa kwenda popote pale ninapohitaji. Kwani nilipokuja hapa haukuniita. Basi kama hujaniita nitaondoka kama vile vile ambavyo hukuniita.
Nikwambia nitalifikiria, wewe nenda, nenda, mimi nitalifikiria. Sihitaji tena kukuona mbele ya macho yangu.
Sihitaji malumbano, nahitaji kufanyia kazi.
Tengenezwa na mwanadamu, ila zimejitengeneza zenyewe katika moyo. Hisia zangu zipo kwa mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Na naumia sana kuona mke wangu yupo katika hali kama ile. Naomba msaidie mke wangu. Niko tayari kufanya chochote kwa sababu yake. Na mimi niko tayari kufanya chochote ambacho natamania. Ila tu msaidie mke wangu.
Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumpa muda mwingine wa kuweza kuniangamiza mimi. Ni wakati wangu mimi kuwa na wewe. Siwezi nikamsaidia. Siwezi kumsaidia.
Why unamhukumu mke wangu ambaye hana hatia? Kumbuka yeye hahusiki kwa chochote. Ninayehusika ni mimi, ni hukumu mimi. Ile ni dhambi yangu mimi, ni hukumu mimi kwa dhambi yangu. Wewe unamhukumu yeye. Na niko tayari kukupenda, nimekwambia nitakupenda. Msaidie, hutaki. Unataka nini? Basi chukua roho yangu ili mradi nipumzike. Maana unaona tena hapa sio furaha ya moyo wako, unachotaka wewe ni kuniona mimi nateseka. Ndio kitu ambacho unakihitaji. Basi sawa, ichukue kabisa roho yangu ili mradi mimi nisiteseke. Kwa sababu anapoumia yeye, mimi naumia pia moyoni mwangu. Napomuona yeye anakuwa hana furaha, pia na mimi nakuwa sina furaha katika moyo wangu. Ina maana mimi nakuwa naumia. Sasa kama unaweza kuniona mimi naumia, unawezaje kusema mimi ni furaha moyo wako? Unawezaje kusema hivyo?
Force mimi kumsaidia yeye. Mimi siwezi kumsaidia. Usiforce mimi niweze kumsaidia pasipo chochote kile. Hana faida kwangu. Ni mtu ambaye anaharibu furaha yangu, amani yangu. Kwa nini mimi niko hapa? Nafanya nini? Siwezi kuona furaha yangu na amani inapotea tu. Kwa usipokuwa makini muda wowote na saa yoyote naweza nikapoteza.
Siwezi kutishwa na maneno yako. Na vile vile labda nikukumbushe kitu kimoja. Na siwezi kuishi bila yeye. Hilo usilisahau. Na vile vile niko tayari kufanya chochote kile ili kuhakikisha naona penzi langu linakuwa imara. Na niko tayari kufanya chochote kile ili mpenzi wangu aweze kupona. Na siwezi kuogopa kitu chochote. Kama utampoteza yeye, jua utanipoteza na mimi. Usilisahau hilo. Kama mimi ni furaha yako na mimi furaha yangu ni wewe. Kwa hiyo kama wewe unataka kufanya hivyo, jua kabisa kitu ambacho unakifanya unakosea. Ndani ya dakika moja ambayo yeye anapotea, dakika ya pili mimi nitapata.
Usiniogopeshe wala kunitisha juu ya hilo. Chochote utakachokifanya niko nyuma ya mgongo wako. Kwa huwezi kufanya chochote kile. Na naweza kumfanya mke wako chochote kwa muda huu ama kwa muda wowote.
Let me tell you one thing. Love means sacrifice. And I'm ready to do anything without fear anyone and at any time. Na niko tayari kufanya kitu ili mradi kuona mke wangu anakuwa imara. Niko tayari juu ya hilo.
Sina muda wa kubishana na wewe. Sina muda wa kupoteza juu yako. Muda ambao nilikuwa nao sasa ni kutii amri na kile ambacho mimi nataka.
Kutii sheria bila kutiishwa sheria ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kitu kimoja nikwambie uweze kukielewa. Mapenzi si sawa na mto ambao unaweza ukakauka muda wote. Ila mapenzi ni sawa na mfano wa bahari. Maji ukauka tu na kurudi tena. Na usitegemee kirahisi rahisi hivyo kama naweza nikaachana na mke wangu. Ni sawa na bahari ambayo haiwezi ikakauka. Lakini penzi lako wewe ni sawa na mto tu ambao muda wote unaweza ukakauka. Alafu watu wakafanya njia na kupita. I'm not afraid of anything. And I'm not afraid of anyone. Because I love you. And I'm ready to do anything at any time. Sikufichi. Kama wewe hauko tayari kuona mimi napotea na mimi siko tayari kuona yeye anapotea na anateseka kiasi kile. Naomba msaidie. Kama unahitaji kupendwa na mimi msaidie. If not, siwezi kukupenda daima. Na siwezi kufanya kitu.
Siwezi kubishana na wewe, siwezi kubishana na wewe.